Katika awamu yetu ya pili ya taarifa za KTN leo wikendi, moja kwa moja tunaingia katika mdahalo Nususi ya Jinsia mwaka 2019 ndio kipindi cha kwanza, kwa hivyo tunakianza kwa mpigo. Mtazamaji, hii leo tumeweza kuuliza swali, je, ni sawa kulipiza kisasi katika mahusiano? Haya, studioni nipo naye mgeni wetu ambaye anajulikana kama Emma Njeri. Ni mwanadada ambao tuliweza kusikia kisa chake, lakini tutakuwa tunakisikia kwa undani tena sana hii leo, na kama kawaida mshauri na saha tunampenda sana Bikazi. Ah, mwaka mpya.
Asante kwa kunipaka mafuta. Mwaka mpya mwema.
Wajisikia vipi?
Sina neno ila amri ya Mungu.
Matarajio yako mwaka 2019?
Mema mazuri, baraka, urejezo, promotion na pochi kuja.
Anaitwa Bikadzo mwenyewe. Haya, tukuje kwako mgeni Emma Njeri, karibu tena sana kuja katika studio zetu na pia kuwa na ule uwazi wa kutaka kuongelelea kisa chako. Hebu kwa manufaa ya mtazamaji, ulikuwa katika mahusiano, kukaendaje?
Kwanza nasema asante sana kwa sababu ya kunialika hapa, nashukuru sana. Kama kawaida, kama mtu mwingine yeyote, nilipata mpenzi ambaye alikuwa kijana mzuri, sura alikuwa nayo,
Naam. Tall, dark and handsome.
alikuwa brown.
Naam.
Nikajua kwamba napata tu mzungu. Anyway, and tukaanza ule uhusiano. Ilikuwa ni mwaka wa 2017, hapo around February hapo.
Naam.
Nilimeet kupitia kwa kazini yake, so hapo ndo tukajuana na tukaona ya kwamba tunaweza anza hii maneno, najua, so na tukaanza kudate and na ilikuwa okay, it was fun.
Naam.
Ilikuwa mwanzo, ilikuwa sawa, hata kama kukosi shida hapa na pale, lakini tulikuwa sawa ya.
Shida wazipo. Sasa tatizo liliingilia wapi?
So baada ya katika tuseme kama miezi 5 hivi ndio tukaanza kuwa na issues tu ambazo ukizisikiza wewe mwenyewe hazi make sense, unaona, kwa sababu mimi ni mwigizaji, so wakati mwingine nikienda set kwenda kushoot, kwa mara nyingi hatukuangi na simu.
Naam. Naam.
Simu yachukuliwa, either inachukuliwa ama unaona ya.
Kwa hivyo anaona kuwa haumpatii muda.
So akipiga simu haushiki, inakuwa ni issue.
Haya, tupeleke mbele kidogo kwa sababu ya muda.
Okay, sasa so ikafika mahali and again katika hiyo period yote alikuwa anytime tulikuwa na yeye, aliyekuwa mpenzi wake wa zamani alikuwa anapiga simu kila mara, na akipiga simu alikuwa anaikata.
Mulikosana?
So ikakuwa inatendeka kila wakati kila wakati, hadi nikamuuliza, na mbona huwa akikupigia simu wewe huwa haupokei, ama unataka kuniambia tunapoachana mimi na wewe huwa humpigii tena? Kwa kawaida tu akajitetea, hapana, huyu msichana ananisumbua nini, but mimi nikavumilia tu kwa sababu nilikuwa nampenda, najua.
Naam.
And so mambo sasa yalienda yakaribika wakati ambapo ilikuwa sasa ni mwezi wa 8, na nilipokuwa nilikuwa nimeenda kazi mahali pengine nje, na nilipokuwa pale nikaingia kwenye mtandao wa jamii Facebook na nikaona ameweka picha zake na yule ex na watoto wao wako kwao nyumbani sasa.
Na za ule mpenzi wa kitambo.
Nikashangaa kunaendaje tena. So nikampigia simu kumuuliza, mbona naona umeweka picha zako kwa, okay, like huyu msichana ndiye aliweka picha akamtagia, so mimi nikaona. Kamuuliza, mbona unaweka picha zako za mpenzi wako wa zamani kwa Facebook? Kwani mko na yeye kwa kwenu sasa nyumbani? So akajitetea, hata si mimi nimekuja na yeye, amekuja na mamangu. Sasa nikashindwa, mama yako vipi?
Kumaanisha alikuwa na uhusiano na ule mpenzi wake wa zamani.
Yes. Yeah.
Sasa kuliendaje? Mulikosana ama ulichukulia vipi ile hali?
So hiyo wakati alikuwa na mimi na bado amemrudia yule. Lakini anamwambia yule mimi ashaachana na mimi. Na mimi najua yule walishaachana. So sisi wawili tulikuwa tunazungushwa hapo katikati.
Kadzo, hapo ni ngoma ambayo ilikuwa inachezwa. Aha. Hebu tumsikize, sijui tusikize Kadzo.
Ah, mwacha nini?
Ah, hebu sema.
So nilipomuuliza akaniambia nikirudi Nairobi tutaongea. And after kitu kama 20 minutes hivi yule msichana sasa akanipigia mimi simu. So nilipopokea simu akaniambia, unaongea na mimi? Nikamwambia, oh, najua ni wewe kwa sababu nilikuwa najua namba yake, najua ni wewe unapiga. Unataka nini? Kaniambia, oh, sasa tumeongea na huyu na amesema ya kwamba nyinyi mliachana na amenileta hapa nyumbani kwao kuniintroduce kwa shosho yake sasa.
Sasa hiyo labda ako na mimba yake ama alikuwa mjamzito.
Yeah, hiyo wakati alikuwa already mjamzito. Anyway, nilishtuka kwanza na Hiyo siku ilikuwa ngumu kwangu sababu nilikuwa hata kuconcentrate kazini ilikuwa ngumu. Na so nilipompigia simu tena kumuuliza nini inaendelea, kwanza mwanzo alinizimia simu. So kisha mimi nikampigia mamake sasa. Nikamwambia mamake nataka kuongea naye, mamake akampatia simu. Akaniambia wewe ngoja nirudi Nairobi tutaongea.
Shikilia hapo. Mtazamaji, ilikuwa tumekuuliza, je, ni sawa kulipiza kisasi katika mahusiano? Anajulikana kama Emma Njeri, alikuwa na mpenzi, alafu kumbe ule mpenzi bado hajamalizana na ule mpenzi wake wa zamani. Sasa kitumbua kishenge ya mchanga, kwa sababu ule mpenzi wake wa zamani ni mjamzito hivi sasa, ilhali hawa wawili wako katika mahusiano. Sijui Njeri kama alifanya nini, itakuwa tunajua kwa muda ambao si mrefu. Lakini Kadzo, hebu nipe neno ama utamwambia vipi?
Naam. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu ametuvukisha mwaka na naomba tuendelee hivi, lakini nataka kusema hivi, siku zote kijiwe kimoja hakipigi ndege wawili, na hakuna mapenzi ya pande mbili.
Naam.
Yule babu alikuwa yuwakupenda, lakini pia yuwampenda yule mwingine. Afadhali tuambiane ukweli, manake wanaume siku zote huwa hawakubali, na wanaume kazi yao waliwekwa kwa kuona, sisi tuliwekwa tu kwa kuonekana. Sasa jambo ambalo yule mume alilifanya na makosa, kama kweli alikuwa amemwacha yule, basi angemwacha kabisa.
Naam.
Hakuwa amemwacha yule, lakini kwa tamaa akamwona huyu. Sasa huyu naye mjukuu wangu akajua nimepata kila jani na mtu wake. Sasa huyu hana, lakini yule ana mwingine.
Naam.
Tatizo likawa ni hapo, lakini huyu hakujua hayo, alijua baadaye. Na alipojua baadaye, basi akayajua vibaya zaidi, manake kumbe kule kuna uhusiano mpaka mambo yanaendelea.
Naam.
Na kibaya zaidi, sasa yule ana mimba, huyu afanyeje?
Naam.
Hapo pakaingia mgogoro. Lakini mimi nataka kukwambia hivi, mwanamume kama yuwakutongoza basi usimwamini, manake huwa siku zote wanatumia uongo ili akupate.
Lakini Kadzo, wajua labda kuna ule mtazamaji ambaye wakutazama na yuatongozwa hivi sasa. Kwa hivyo asimamini mme.
Nataka kumwambia hivi, asimwamini, kama ni kumkubali amkubali.
Naam.
Mimi husema anapokutongoza hujamjua, ndo nakwambia usimwamini anayoongea, manake mengine ni ya uongo. Lakini utakapoolewa na yeye, huyu ndiye mme wangu, sasa utalijua jamvi kama lilikuwa lina maharagwe ama lina kunguni, basi ndo utakunguta ama utadondoa.
Naam.
Lakini siku zote wanaume na wanaonisikiza haswa wanaonitazama, wakitongoza wanaongeza na uongo ili wapate.
Hebu tuangazie katika mtandao wa kijamii pale kwenye Twitter tuliweza kuuliza swali na unaona kuwa tayari watu washaanza kujibu. 21% imesema ndio, watu walipize kisasi. 68% wamesema la, na 12% wakasema hatuna uhakika kama kisasi ni lazima kilipizwe. Sasa hebu tukuje kwako Njeri, ulifanyaje? Kwa sababu hapo awali tuliweza kuona kuwa ulisema mimi nilikuwa tayari kumuua, ulikuwa na hiyo hasira ambayo unataka kumuua, lakini mwisho ukasema ulimsamehe. Lakini hapo umepata hiyo habari kuwa mpenzi wako hivi sasa anatarajia mtoto mwingine, ulichukua hatua gani?
So huyo msichana aliinsist anataka kuniongelesha, anataka to meet tuongee naye.
Naam.
Na nikakataa kwa siku moja, nikakataa nikamwambia mimi sitaki kuongea na wewe. So akainsist anataka kuongea na mimi, so nikasema sawa basi, kuja tuongee. So alipokuja, tulipokuwa tumekaa katika hoteli fulani tunakunywa soda, nilikuwa sasa kitu na tu ndani yangu tu chukue tu chupa tumalizie huyu msichana hapa. But lakini nikaamua tu kutulia kwanza. Nikamsikiza yale ambayo alikuwa ananiambia, akaniambia vitu vingi, nikasikiza. So nikamwambia mimi nataka kufanya vitu the right way. So nikamwambia nataka tuende kwako kwa nyumba, kisha nataka umuite yule jamaa akuje. Mwanzo alishtuka, unajua, akashangaa mbona unataka tuende kwangu? Nikamwambia hivi hivi ndio mimi nataka. So tulipoenda kwake, nikamwambia muite akuje. So akampigia simu akamwambia akuja. So wakati alikuja, wakati aliponiona pale, kwanza alishtuka.
Naam.
Nikamwambia wewe ingia keti chini, nikamwambia sitaki any explanation, najua everything yenye ili happen. So nikamwambia sasa nataka mfanye hivi, nikamwambia nataka nyinyi wawili mkae pamoja. Na ile siku nitasikia mmeachana, nimewaahidi hivi, nitawaua nyinyi wawili.
Sasa wameachana ama bado?
Sikufuatilia baadaye. I think hiyo time ilikuwa tu ni hasira ya wakati huo, lakini hiyo time nikisema hivyo nilikuwa very serious. Juu niliwaambia kama umeona huyu ndo mzuri kuniliko, haya basi nimekubali, lakini bora tu Nisisikie hata fununu mahali mmeachana.
Ulikuwa tayari kuua na pia kufungwa kwa sababu unajua ukiua hilo ni kosa.
Actually nakumbuka nilimwambia nitawaua na mimi mwenyewe nijipeleke prison, sitatoroka. Okay, niliwaambia tu hivyo, but hiyo wakati nilikuwa nimekasirika, nilikuwa na hasira, lakini pia niliona sikuwa na nguvu za kumpigania. Okay, katika maisha yangu nilikuwa nimeamua kusema sitawahi pigania mwanaume
Lakini huu ulikuwa umempenda sana.
sana.
Mtazamaji, ukipata mpenzi wako ako na mwingine utafanyaje? Kuna mahali ambapo ulifika pia ukaenda hospitalini ukalazwa kwa sababu ya mapenzi.
Yes. Yes. So wakati huo sasa tulikuwa kwa nyumba ya huyo msichana. Nikamwambia huyo kijana, nikamwambia kwa sababu tulipoanza kudate tulipiga magoti na tukaomba, tukaambia Mungu atembee nasi katika hii uhusiano. So pia tunapoachana tuachane kwa maombi. You know? Na nikamwambia mimi nataka niwaombe. Although that time ilikuwa somehow sarcastically, unajua.
Tuseme akili ilikuwa imeruka.
Yeah. Lakini wakati huo nikiwaambia hivyo, nilikuwa nasikia sikuwa na any problem kwa roho yangu, nilikuwa nasikia tu niko tu sawa.
Naam.
So mimi nikamwambia pigeni magoti niwaombee, lakini walikuwa pia wanapiga ile ya unajua wajui napanga nini. Na mimi nikawaombea. Lakini nilipomaliza kuomba tu hivi, nilisikia ni kama nimeongwa na kitu hapa. Na nikaanza kuona giza, nikaanza kufeel dizzy. And nikaketi nikamwambia huyu msichana, enda huko chini unibaie any painkiller nimeze. Na akaniendea mara moja nikameza, nikasema sasa niende nyumbani. Nilipoenda kuteremka stairs, because alikuwa anaishi I think second floor. Bado nikaanza kuona ile giza kwa hizo stairs. Nikamwambia huyu kijana nisaidie tu niteremke stairs. Akanisaidia nikateremka stairs, nikafika nje ya gate. So nikamwambia from kwenye nilikuwa singefika kwa stage ya gari. So nikamwambia nitie pikipiki nipande pikipiki.
Ukapelekwa hospitalini.
So nikaenda nyumbani, nikafika kwangu.
Naam.
Na yeye pia akanipeleka. Alinipeleka hadi kwa nyumba. So nilipofika kwa nyumba nikaanza kusikia nimeweza kuworsen. Hiyo wakati moyo wangu yani nilikuwa na heartbeat ingine yenye sio normal. So nikaanza kusweat nini, nikasikia siko sawa. So nikampigia rafiki yangu simu nikamwambia njoo, mimi sihisi vizuri, nipeleke hospitalini. So akakuja wakanichukua. So jambo ambalo nakumbuka la mwisho nilifika kwa mlango ya hospitali. So wakati nilianguka hapo kwa entrance ya hospitali, mimi sasa nilirudi kujijua baadaye like after 2 weeks.
Kwa hivyo ni kitu ambacho labda kilikuumiza sana. Kadzo, mimi niko na swali kama wewe mshauri. Tuseme ni kama mwanandoa ama ni mtu ambao katika mapenzi akianza kuona mambo haya katika mahusiano si mazuri ama mambo hayatendeki vizuri, anapaswa kuchukua hatua gani ili ajitoe na mapema, asije akajipata hospitalini kama mwanadada kwa sababu tu ya mtu?
Pole sana kwanza mjukuu wangu, lakini huwa twasema siku zote likikukera una mwenzio wa kukushika mkono. Kuna wakubwa tuseme kama nyanya, ama unaweza kuwa una rafiki yako mwenye si umri wako, lakini anaweza kukwambia maneno mawili matatu, roho yako ikaridhika. Ndio maana kila mahali kumewekwa washauri. Kwa sababu gani? Haya mambo yanafanyika kila mahali. Ndio maana ukaambiwa ukipata jambo kama lile, sasa wewe ungetoka pale ukapata mshauri akakuelekeza, ungekuwa sawa. Lakini lile lilikuwa ndani ya roho yako, ulikuwa umelibeba. Hata hiyo kuomba uliomba tu, maanake uliomba kama hayawani. Wewe si ati uliomba ati waombea watu, a. Na la ungeambiwa omba, ungeomba kulani kutupu. Ni ile tu uliomba tu wajisafisha macho, lakini roho yaungua. Sasa na hayo baada ya kusema emeni, sasa ikawa ni kama hiyo emeni sasa imekuja rohoni kwako wewe mwenyewe. Sasa waungua wewe na ikakusumbua mpaka ikakupeleka hospitali. Lakini ingekuwa ulipata tu mtu vile tu yeye alikuita tu hivi mkazungumza, ungepata tu mtu akuketisha akwambie kweli, lakini fanya hivi kwanza. Siku zote tuambiwa hasira ni hasara, si ati mpaka hasira ya upanga, haa. Hata hasira ya kuona kuwaza, hiyo ni hasara. Manake baadaye huwa twafanya vitu, mara twachimbuka, twafanya vidonda, mara twafanya hivi, twaingia mpaka twaanza kuzungumza wenyewe barabarani, twafanya vitu ambavyo baadaye vatuletea maudhi. Lakini pia ulifanya vizuri sana, manake kama siku zote tunda si lako, basi hata usilipure mawe, liache na waombee mema, waishi vizuri, na wewe ndio Mwenyezi Mungu akufungulie njia zako.
Kwa hivyo hili swala la kulipiza kisasi lachangiwa na hasira.
Ni hasira hizi ni hasira.
Naam.
Halafu hakuna kitu kibaya kama kupenda. Kupenda siku zote inaandamana na wivu.
Naam.
Ukipenda siku zote utalinda. Sasa ukija ukiona jambo ambalo huyu amenifanyia na sikutarajia, basi hapo hasira zitakupanda. Na zikikupanda wataka kufanya mabaya tu, si mazuri.
Naam. Mwelekezi wangu ananijuza kuwa hatuna muda, muda umeyoyoma sana. Labda nikuulize tu, umepona, uko sawa?
Like naweza sema ya kwamba huwezi pona kabisa.
Naam.
Hakuna siku ndakaa hivi niseme ya kwamba nimepona kabisa, kwa sababu sasa hivi pia imekuwa ni mwaka moja na miezi 4, but lakini pia bado nasikia bado siko sawa, you know.
Kwa hivyo kumwamini mwanaume wewe kwako wewe ni ngumu sana.
Kuongea tu kweli ni ngumu.
Ameacha kidonda na kovu vile vile.
Ndio.
Umemsamehe?
Nilimsamehe, lakini si kwa sababu ati alikuwa anafaa kusamehewa, lakini nilimsamehe kwa sababu ya mimi mwenyewe kwa roho yangu. Unajua nisipomsamehe mimi ndo nabaki na hiyo mizigo ya kutomsamehe, so ndio maana nilimsamehe tu.
Kadzo, wengi wanapitia mambo kama haya ambapo umeingia katika mahusiano ama pia kwenye ndoa, lakini unapata kuwa mpenzi wako ama mchumba wako anaenda kivingine. Labda unaweza washauri vipi watazamaji nyumbani?
Unajua, haswa kwa huyu alikuwa hajaingia katika ndoa, lakini kunazo mpaka ndoa, watu wanadanganywa katika ndoa, na haswa wengine walifunga ndoa haswa kanisani, na bado ndoa zinadanganywa.
Naam. Naam.
Lakini mimi nataka kusema hivi, hakuna jambo zuri na kubwa na la zaidi kama uaminifu. Mtakapokuwa na uaminifu, basi haya mengine. La pili, hakuna jambo ambalo utalifanya hapa duniani usipomweka Mwenyezi Mungu mbele.
Naam.
Pili, usiweke vitu katika roho, mwisho vitakuja kukuumiza. Kama wewe una mumeo ama una mkeo, una mpenzi, ambianeni ule uwazi, lakini msifichane, manake mkianza kuaminiana halafu pengie kitu ambacho kitakufanya roho yako ichimbuke, hakina maana yoyote.
Naam.
Ndio maana hata katika ndoa, mpende, mtunze mmeo, mmeo akupende.
Naam.
Lakini tukianza kuingia katika visogo vya wanaume wetu ama wanawake wetu, ndio maana mara nyingi sana hakuna uaminifu, kisha ndoa huwa zinavunjika.
Naam.
Lakini nakuombea usiseme ni vigumu sana kumsamehe. Hapana, msamehe, mwachilie. Ndio maana inaambiwa msamehe, mwachilie, na wewe Mungu akufungulie milango yako. Maanake kama sio yako ile, hata ukasimama kidete hautaipata, lakini ile yako Mwenyezi Mungu atakupa sawa na uhaki. Lakini kusema ati sisi wanadamu tuaminifu, aliye mwaminifu ni Mungu peke yake.
Haya. Kadzo, hatuna muda. Nisome tu mbili tatu hivi. Kuna mwanadada ambaye anaitwa Masimia anasema kuwa kusahau maudhi ndio suluhu tosha kulipizia kisasi. Na vile vile kuna ndugu fulani ambaye anaitwa Lakti Laktabai anasema kuwa huwezi kulipiza uzinzi kwa uzinzi. Mtazamaji, kufikia hapo hatuna budi ila kukamilisha kipindi chetu cha Nususi ya Jinsia, na shukrani tena sana kwa kufanikisha taarifa zetu za KTN leo wikendi. Nimekuwa wako Frida Mwaka na wageni wangu studioni Emma Njeri na Kadzo. Nilikuwa nataka kuita nyanya ama ndo bibi.
Niite kila jambo jina, mimi nitaitikia.
Haya, naam, tukutane wiki ijayo Mwenyezi Mungu akiridhia.
Amen.